Inasemekana kwamba Clatous Chama ambaye ni moja kati ya nyota ambao wanahudumu katika kikosi cha Young Africans alikuwa na mpango madhubuti kabisa kuweza kurejea katika mazungumzo ya kurenew mkataba mpya ambao utakwenda kumwezesha yeye kutumikia timu hiyo kwa misimu kadhaa iliyobakia hapo mbeleni. Kwa hiyo bwana, mbio hizo zimekuwa ni za sakafuni kwa sababu kuna taarifa kwamba Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji ambaye alitolewa kwa mkopo wa miezi mitatu kwamba anarejea katika klabu yake, na kama unavyojua competition ya namba ilikuwa kati ya bwana Aziz Ki pamoja na Pacome pamoja na ndugu yetu Chama. Kwa hiyo kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kwenye eneo lile pale ambalo watu hawa wawili wanacheza, watatu wanacheza. Kwa hiyo Chama ameona isiwe tabu. Kwa hiyo inasemekana sasa hivi hataongeza tena mkataba kwa sababu Aziz Ki ameonekana kufeli majaribio yake ya huko katika Wydad Athletic Club ambayo ameyafanya katika FIFA World Cup ya vilabu, FIFA Club World Cup, na mambo yakaenda ovyo kwenye klabu hiyo ya Waarabu. Kwa hiyo taarifa zinasema kwamba yuko mbioni kurudi nchini Tanzania kwenda kuendelea kujiunga na klabu ya Wananchi kuweza kuwatumikia katika kipindi ambacho kimebakia na vitu vingine kama hivyo. Lakini watu wengi wakawa wanajiuliza huu ni mkopo wa aina gani? Ni mkataba wa aina gani wa miezi mitatu? Yaani sidhani kama iliwahi kutokea hii kitu. Yaani inatokeaga mara kwa mara kwa sababu vipengele vya mikataba ya mikopo inakuwaga pengine labda miezi 6, labda msimu mzima na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa mchezaji wetu Aziz Ki. Unahisi changamoto ni nini na Chama anatakiwa kubaki au aondoke?